Hapo ndipo penye mtihani. Hatujamjua Shia ni nani. Abdallah bin Saba, Abdullahi bin Saba, hili lilikuwa padri moja kubwa la Kiyahudi kama sawa sawa na Abdallah bin Salam. Walianza Mayahudi tangu hizo kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila wakenda yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-azizul hakim walladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal hashr, wakakuta wanapigwa kwanja asubuhi na jioni. Sasa wale Mayahudi wakasema, jamani, kwenye mapambano, kwenye vita na Waislamu tumechemka, kutumia mali tumechemka, kutumia mbinu hizi na zile, vishawishi mbalimbali tumechemka. Sasa ili kuwamaliza hawa tufanyeje? Sema hapa la kufanya bwana, inabidi sisi tuingie humo humo katika Uislamu wao, tuwe chawa. Sasa tufanyeje? Ndio ikabidi asilimu Uislamu feki feki. Abdallah bin Saba kasilimu, na jamaa alikuwa na elimu, sio maskhara, fani zote linazo. Katika kipindi kifupi akachukua kundi kubwa la wale masahaba vijana vijana wale, akaanza kuchomeka chomeka ikhtilafu. Akasema hawa dawa yao kubwa ni ikhtilafu bainahum, ukishatia tu ikhtilafu kati yao, basi hawa wataanza kuchinjana chinjana wenyewe kwa wenyewe, alafu sisi tutajua kumaliza. Unajua gombe likishachinjwa, shekhi wangu, kichwa kule, kilichofuatia sasa si shoka shoka tena mapanda, si tutamalizia. Kwa hiyo akatayarishwa yule bwana, darasa yake kubwa ilikuwa ndio hivyo, kumpa Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu fadhila kwamba huyu ndo anaostahiki, tena mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo asili ya Shia ni Uyahudi. Kuna Mayahudi wa nje au Mayahudi wa ndani. Sasa hiyo kusema hivyo kawaida hiyo kulisema hilo, sijui Omar sijui hivi, nao darasa yao kubwa, darasa yao kubwa ya kiajabu, mafundisho yao makubwa ya kiajabu ni kupambana na kuwadhalilisha na kuwafedhehesha wale wafuasi wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliokuwa nao bega kwa bega, waliokuwa sababu ya dini kila kona ya dunia kuingia. Hao ndio maadui wao makubwa Mashia. Sasa unadhani uadui kweli wa Shia na hawa? Nyuma kuna Mayahudi na hawa ndio watumishi wa Mayahudi. Na kama utayauliza madhehebu yote, ukamuuliza Manasara au wanaojiita Wakristo, man afdalu ahli millatikum, hivi katika hii mila yenu nyinyi Wakristo, nyinyi Manasara mnaojiita nyinyi, katika mila yenu hii nani walikuwa bora kuliko wengine? Watu gani? Wakristo wote, Manasara wote wanakuambia alladhina sahibu Isa, wale masahaba wa Isa. Masahaba wa nani? Na ni kweli jawabu sasa unasema Sheikh wangu, waliopata soba ya Isa alayhi salatu wasalam ndio watakuwa sawa na wengine? Haiwezi kuwa sawa. Ukiwauliza hata hao Mayahudi, man afdalu ahli millatikum, hivi katika mila yenu nyinyi ni watu gani bora kuliko wengine? Mayahudi wote kwa kauli moja watakwambia alladhina sahibu Musa, masahaba wa Musa, au sio? Muulize Shia sasa, man ardhal wa akhbath ahli millatikum, ni nani mbaya na mshenzi katika mila yenu hii, katika Uislamu wenu huu? Mashia kwa kauli moja atakwambia alladhina sahibu Muhammad, wale masahaba wa Muhammad. Ndio jibu alilotoa hilo. Hilo ndio jibu, hawana zaidi hapo. Kwa hiyo ni mambo yalopangwa na kina Abdallah bin Saba, lengo kuleta hivi watu gawe gawe, watu gawe gawe, kukatakata na wengine nje huko wanamalizia. Habari ndio hizi kama tunavyoziona kinachoendelea leo duniani, tunaburuzwa kila kona. Sawa masheikh wangu eh? Kwa hiyo dawa hapa inatakiwa hilmu, hilmu, ilmu, mbinu, kupambana na kimakorokoro. Wao na makorokoro haya na sisi tuwe na makorokoro yale. Hawa wana elimu hii na sisi tuna elimu hii, hatutoki hapo. Inatakiwa hilmu, busara, ukweli, sidqi, ule ukweli na kumwelekea Mwenyezi Mungu na mihanga, ndio itatunusurisha sisi na shari za Mayahudi. Lakini hivi hatuwezi, na ndio maana watu hawajui siri. Alipozaliwa Ishaq, huyu ni Yahudi, Allah asema wabasharnahu bighulamin alim, tukambashiria Ibrahim mtoto mwenye ilmu, ilmu teknolojia na mambo hayo na mambo hayo, habari zao kubwa. Lakini alipozaliwa Ismail, Allah anasema basharnahu bighulamin halim. Kwani asema, kwani kuna tofauti hiyo? Tukambashiria mtoto halim, mwenye hilmu, mwenye upole, mwenye busara, mwenye ukweli. Huyu ni Ismail, yule Ishaq. Hii inaashiria waziwazi, hii mkitaka kuamaliza kupambana na Mayahudi hao, sio kwa makorokoro shekh. Leo watu wanashawishiana hivyo, hawatu wamalize. Kwa nini?
Makorokoro, wao wana mali na sisi tuwe na mali, wao wana hiki na sisi tuna hiki. Sasa ukiangalia Wayahudi kwa makorokoro tu na hizo teknolojia hizo washatuacha mbali miaka 500 au vipi au zaidi. Kwa hiyo ili tuwafikie wao nabii na sisi tu tutafute kwanza miaka 500 ya kukusanya wa makorokoro, na tukiwa wakati tunakusanya sio kwamba wao wamepiga break wanatusubiri. Wanabani nini? Wao wanasonga shekhe. Kwa hiyo mpaka kiyama tuwafikie. Lakini huko kwenye hilmu huko manake aslihati ruhania, silaha za kiroho ndio za kuwamaliza. Mwenyezi Mungu atuwepeseshie inshallah. Kuna swali jingine? Khalas. Subhanallah bihamdihi subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.